Hii ni Magomeni na huu ni mtaa wa Idris, na hapa ni nyumbani kwa kina Sadiki, kijana aliyekuwa na ndoto kubwa katika maisha yake. Je, nini kilizima ndoto zake?
Nakumbuka ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2016, majira ya saa 4 kuelekea saa 5. Wakati naoga najiandaa sasa na shughuli zangu za kila siku kama kawaida yangu, ghafla naona milango inavunjwa ya chumba changu.
Ilikuwa mida ya asubuhi, nimeamka mimi asubuhi nafanya shughuli zangu nje huko kama kwenye mida ya asubuhi kama kwenye saa 3 hivi nakwenda kwenye saa 4. Ikabidi nikaambiwa, Mama Mada, hapa sasa hivi mtaani kwetu kuna maaskari leo ana siku ya tatu, wale pale wamekaa kwa Mchaga. Mimi nikatoka, mama yuko pale nje ni barazani, marehemu mamangu mzazi. Ikabidi nikamwambia mama, wale pale umewaona maaskari wanafuata nini? Nikamwambia sijui tena wenyewe. Basi nikaingia ndani nikamwita Sadiki, Sadiki, unaitwa huku na bibi. Akatoka akaja ukumbini, mimi nikamwambia Sadiki, uko nje nasikia kuna maaskari wanangu, leo mtembee vizuri. Sadiki akamwambia, mama mdogo bwana, yaani mimi unanishangaza sasa, unaniambia mimi maaskari mimi kama vipi sasa? Mimi mwenyewe polisi. Naona yani ananitania. Basi ikabidi hapo Sadiki akasema basi kama unaogopa ngoja mimi niende pale nikawasalimie. Sadiki akaingia ndani akachukua hela yake 10,000. Akaenda paka pale nani kwa Mangi. Akawasalimia, alipomaliza kuwasalimia na mimi namwangalia niko kwenye mlango wangu pale wa barazani. Akawasalimia pale, jamani za saizi nzuri. Sadiki akanunua dawa mswaki kubwa, akanunua na tigo 2000. Sadiki huyo akarudi. Aliporudi akamwambia, unaona mabdogo, nishanunua tigo na nimewasalimia. Wale wenyewe wale wana watu wao, hawakukamati hivi hivi. Basi Sadiki akaondoka akaingia bafuni kwake. Sadiki anaanza kumwaga maji, anakuja maaskari wanne.
Walikuja kwanza watu wawili. Kuja watu wawili wakaa wamemkuta bibi nje kakaa, ni bibi yetu. Baada ya hapo akaanza kuuliza Sadiki yuko wapi? Tukabaki watu tumeshangaa, hawa ni wakina nani wanamuulizia Sadiki? Baada hapo katika uulizaji wao wakawa huku wanaingia ndani. Mama yangu akatokea akawauliza, nyie wakina nani na mnamuulizia Sadiki kwa misingi ipi? Hawakujibu lolote. Wao wakasema sisi tunamtaka Sadiki. Wakati huo wale watu walivyokuwa wanaingia, yani ni kama watu ambao walioelekezwa nyumba ile, Sadiki anakaa nyumba fulani, piteni moja kwa moja, chumba chake kiko uani. Na ikawa hivyo, wakapita moja kwa moja. Kumbe kukawa na wawili tena wamezunguka kwa mlango wa nyuma, geti la nyuma, kwa sababu chumba chake kina milango miwili. Wakawa sasa wa huku mbele tunawaona, wakawa wanauliza Sadiki, mbona huku hayupo, mlango umefungwa? Wa huku sasa wa mbele wakawa wanasema Sadiki yuko, itakuwa yuko, mbona tunasikia kama maji yanaongea redio afu simu inaita. Wakawa wanatikisa mlango. Sasa walokopo huku mbele tunawaona, mmoja alikuwa mrefu mweupe, kavaa kipensi, akapiga mlango teke. Baada ya kupiga mlango teke, wakamtoa kakaangu vile vile mtupo kama alivyozaliwa.
Sadiki akaanza kutoka pale uchi, ananikimbilia mimi sasa, yani anikumbatie hivi, yuko uchi. Kwa sababu hata mimi mwenyewe mzazi wake Sadiki sikutegemea katika maisha yangu. Sadiki niliacha kumuogesha yuko darasa la pili. Darasa la pili Sadiki ndio nilipoanza kumuogesha. Kwa hiyo sikutegemea Sadiki kama nitamuona tena umbile lake mpaka hivi alivyofikia. Yaani hilo swala mimi nililifuta kwangu. Lakini nashukuru mwanangu kuja kumdhalilisha, nikaona umbile lake la ukubwani. Nikasema hawa sio maaskari. Afande Sele akatoa bastola. Mimi pale nikaja sasa nikazimia, kwa sababu bastola sijawahi kuiona katika maisha yangu na sijategemea kama nitaiona hivi live. Kwenye TV tushazoea, unaona, au watoto wanachukuliwa, wanachezea, tushazoea hilo jambo. Mimi pale nikapoteza fahamu mpaka Sadiki anachukuliwa, sijui anaingizwa ndani ya gari, anapelekwa polisi Magomeni. Hapo mimi sijielewi.
Kisha hapo akawa anataka kumtoa vile vile mtupu kama alivyozaliwa. Wakafanikiwa kumtoa nje mpaka hapo ukumbini.
Walivyomtoa pale ukumbini, bibi akapoteza fahamu, mama akapoteza fahamu, sisi wengine tukabaki tu tumeshikwa kama na bombwazi tunalia. Tukawa sasa tunawaomba yani wale watu wasimtoe vile vile, wamvalishe nguo seni ndo wamtoe nje. Basi tukaomba sana, tuliwaomba. Tulichofanikiwa ni kuchukua tu kanga kumvalisha kiunoni. Akatokea mbaba mwingine hapa hapa mtaani ambaye anayetujua sisi tokea watoto mpaka hivi. Huyo baba akawaomba, akawauliza, kwani huyu kafanyaje? Huyu ni kijana wangu, yuko kwenye mtaa, namjua tokea zamani, sio kuanzia yeye mpaka shina lake. Kwa nini mnamfanyia hivyo? Hawakujibu chochote. Akasema kama mkitaka kujua maelezo kamili njoeni kituoni. Akasema basi tunaombeni avae nini nguo. Basi tukaombaomba pale, wakamuingiza ndani. Kumuingiza ndani akaenda kuvaa nguo mbele yao, ikiwa na wao wako humo humo ndani na huku amezishika zile bastola. Baada hapo wakatoka naye kwa mlango wa nyuma wakaondoka, na ikiwa huku tunawauliza mnampeleka wapi? Wakasema mnataka kujua anaenda wapi? Tufateni kituoni. Kituo gani? Hawakusema kituo gani. Wakamchukua wakamuingiza ndani ya gari, na wakati huo alikuwa kavaa tu suruali, tumbo liko wazi, shati hakufanikiwa kufunga visikizo. Basi wakampeleka, ikawa tena tafalani, hakuna mtu anaendelea anachokijua, hakuna mtu alikuwa anajua kafanya kosa gani wala nini.
Wakaingia watu wakiwa wamevaa nguo za kiraia. Wakaanza wakanichukua kama nilivyo. Unajua nilikuwa naoga, sitaki niongelee sana, unajua nilikuwaje, lakini hivyo hivyo nilivyokuwepo wakati naoga. Wakanichukua wakaanza kuniburuza na kunitoa nje. Sasa nikawa na resist, nashindana nao nguvu kwa sababu kama wananidhalilisha hivi. Basi wamenitoa wakanipeleka mpaka ukumbini katika mazingira ya nyumbani pale. Nyumba ninayokaa ya familia. Watoto nao wakatoka nje kwa sababu ilikuwa purukushani, vurugu fulani hivi. Mwisho mdogo wangu mmoja anaitwa Hamza akaniambia, kaka Sadiki au polisi. Yesu ndo anani alert mimi kwamba hao walikuja kunikamata ni polisi. Niliposikia ni polisi basi ikabidi sasa nitulie. Wakanifunga pingu, wakanirudisha ndani sasa. Wakanirudisha ndani, nikaenda nikavaa nguo. Lakini wao wenyewe walikuwa hawataki hilo litokee. Kwa sababu sasa kulikuwa na watu wengi pale, nao sasa wanasema sasa mbona mnamfanyia hivyo? Wanalalamika ile. Basi nikarudishwa ndani, ndo nikaenda nikavishwa pensi, nikavaa na fulana, nikatolewa nje. Natoka nje nakuta gari mpaki Mark X nyeusi na Noah nyeusi. Kumbuka kipindi kile ndo mambo ya kutekana tekana ndo yameshamili shamili, yani ndo yanaendaenda na gari zinazotajwa ni Noah nyeusi, Noah nyeusi. Sasa pale kulikuwa na Mark X nyeusi na Noah nyeusi. Tulipofika nje alitokea brother yetu mmoja mtaani pale, tuna kaka yetu mmoja ambaye tunaheshimiana sana, tunafanya kazi za production pamoja kwa sababu nilikuwa na mimi pia najihusisha na mambo ya production. Akauliza, nyinyi huyu mnampeleka wapi? Akamwambia mtoto jambazi na tunatakiwa tumpeleke polisi. Akauliza kituo gani? Akasema tunataka wewe njoo Magomeni. Basi mimi nikaingizwa kwenye Mark X nyeusi ile, safari ikaanza.
Baada ya kumchukua toka nyumbani, je, mwelekeo ulikuwa wapi?
Tumeondoka, just imagine, badala ya kupelekwa kituoni wakanipeleka kuna baa moja inaitwa Flamingo kipindi hicho. Sasa hivi sijui inaitwa jina gani, lakini kuna juzi nimepita hapo baada ya kutoka, sababu nilipenda niende nikavione vione vile vitu ambavyo ni yale maeneo ambayo nilipita pita. Nimekuta sasa hivi hamna shughuli yoyote pale, lakini kipindi wakati tunaondoka mimi ilikuwa inaitwa Flamingo. Basi tumefika pale nje, mimi wakaniacha kwenye gari. Wao wakawa wametoka sasa wanafanya fanya mipango kwenye simu, si unajua tena kama madalali hivi wanatafuta kitu fulani. Mara ghafla namsikia mmoja kati yao waliokuja kunikamata yule anasema, "Eh, tuko naye," yani anaongea kwenye simu sasa. Kaambia basi sasa kama mpo naye, nafikiri yule mtu sasa akawapa oda mumpeleke kituoni, akasema sawa tunamleta kituoni. Ndio chanzo sasa cha mimi sasa kuchukuliwa na kupelekwa kituo cha polisi Magomeni. Nilifika kituo cha polisi Magomeni, nikaingizwa lock up, nikakaa huko sijui sasa kinachoendelea tena. Saa 2 usiku nakumbuka, inawezekana majira saa 2 kwa sababu kwa nini nasema saa 2? Unajua kituo cha polisi Magomeni iko karibu na msikiti wa Kichangani. Adhana ile ya Salatul Isha ilikuwa tayari ishaadhiniwa. Kwa ni majira ya saa 2 kuendelea. Akaja mtu mmoja naye ambaye baadaye nilikuja kujua ni ndo RCO wa mkoa wa nani wa Kinondoni. Alipokuja yule bwana ndo mimi nilitolewa lock up, akaanza kunioji sasa. Ananioji na ananiambia bastola yetu iko wapi?
Tuonyeshe bastola yetu. Sasa just imagine kitu mimi hata sikijui. Sijawahi kukiona. Sana sana ndio hivi tukienda kwa act movie na nini tunakuwa na vitoitoi vyetu vile ndio tunavyovijua mimi. Lakini leo naulizwa bastola tena mbele ya nani ya serikali. Ni jambo ambalo kidogo sasa lilinishtua. Mimi nikamwambia sina bastola, akaanza kanitesa kidogo, lakini ndo ukilinganisha na mateso mengine maana huko mbele nilikuja kukuta wengine wanateswa kweli kweli. Mimi lakini nilipigwa kwenye nyayo marungu na nini ili niseme bastola iko wapi, wakati kitu sijui chochote. Nikamwambia la sio, mimi naweza nikakubali ndio nina bastola. Utaniuliza swali linalofuata iko wapi? Nitakujibu nini tena baada ya hapo? Kwa sababu naweza kusema ninayo ili usinipige hivi. Lakini je, nitaitoa sasa, nitaitoa wapi? Sana sana hapo utaniua bure kwa kitu ambacho mimi sikijui. Akaongea na wale askari ambao walikuwa wamenikamata kwa sababu nao walikuwepo wakati mimi nafanyia huo unyanyasaji. Akamwambia sasa huyu amrudisheni lock up, kesho aje ahojiwe na task force ya mkoa. Basi nikarudishwa lock up. Nikarudishwa lock up kweli tarehe 14 sasa, maana kesho yake tarehe 14 hiyo. Tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2016 asubuhi kweli, baada ya maana nililetewa chai na ndugu zangu, lakini walikuwa hawaruhusiwi kuniona. Sitakiwi kuonekana na mtu yoyote. Yaani kule kwenyewe nimetengwa, yani kama jambazi kweli. Sasa ile jambazi kweli kweli, ndio wananitengenezea nafikiri mazingira sasa nionekane kama mimi ni mtu hatari sana ambaye nimeshindikanika. Basi nimekaa lock up na kuja naitwa fulani fulani, nikatoka. Kutoka ndo naona na task force ya mkoa sio hiyo imenichukua. Waliponichukua wakanipeleka pale Magomeni, kuna wana kantini yao kwa nyuma kule. Fika kule wakatoa miti fulani ile mifagio ya chelewa ile ya kusimama ile mikono yake wakawa wameshika na bunduki tu zilikuwepo nyingi nyingi, maana si jambazi tena. Maana wana taswira ya jitu tumekuja kulioji hapa jambazi. Lakini wakawa wakaniuliza majina, wakaniuliza vitu vingine, wakawa wananiuliza na wajua uwezo wa kufinya sijui na nini. Sasa vitu ambavyo mimi sivielewi, yani wananitajia vitu ambavyo sivielewi. Wakaniangalia angalia, nafikiri na wenyewe kwa sababu ya busara walizonazo na uadilifu katika kazi zao, wakaona labda mimi sihusiki na chochote. Kwa hiyo hakunipiga hata kibao sijapigwa. Wakanichukua wakanirudisha lock up.
Baada ya kurudishwa lockup kutoka kwenye mikono ya task force ya mkoa, asubuhi yake kilichofuata ni gwaride la utambuzi.
Nimekaa lock up tarehe 14, tarehe 15 nimekuja kutolewa. Nakuja kutolewa, nachukuliwa napelekwa mpaka kantini sasa. Pelekwa kantini, tunapangwa kwenye mstari hivi watu kama 12. Tukaambiwa bana, hapa mmekuja, mnatakiwa mfanyie gwaride la utambuzi. Kuna mmoja kati yenu hapa anatakiwa aje atambuliwe. Umeona? Basi tukawa tumesimama tu kwa sababu tumechukuliwa wote lock up. Mimi na kipenzi, mwingine sijui amekuwa hivyo, wengine watoto watoto tu hawa panyarodi, maana ndio walikuwa wengi pale panyarodi kibao. Na nafikiri panyarodi yenyewe inakuwa kwa sababu wanakutanishwa sana kwenye vituo vya polisi pasi na sababu za msingi. Wanakamatwa Watandika, wanakamatwa sijui Watabata, wanakamatwa wapi, wanakutana kituoni, kituoni wanatengeneza uhalifu, kundi linakuwa kubwa. Kwa hiyo hivi ndio wakati mwingine utaratibu wa kijinai unapelekea kukuza uhalifu badala ya kuupunguza. Basi kwenye ile gwaride kweli tumesimama. Kusimama mara namuona askari mmoja kati ya askari alikuja kunikamata, anaitwa DC Selemani. Sasa hivi sijui kama amepanda cheo au amekuwaje. Selemani alikuwepo naye amekaa pale, na msimamizi wa gwaride lile la utambuzi alikuwa Inspector David. Basi yule dada akaja. Alipokuja Inspector David akamsogelea, kuna kitu kama akawa ananong'ona, sisi tusikii chochote ambao tuko kwenye gwaride lile. Mnong'ona nong'ona pale, mara kidogo namuona dada kweli anakuja, kazunguka nyuma, kaja kanishika mimi begani. Kunishika begani. Akamaliza pale, wa pembeni yangu akawa anachukuliwa maelezo sasa na yule DC Selemani, anamchukulia maelezo. Tukachukuliwa sisi tukarudishwa lock up.
Saa 11 pale asubuhi mimi nikafika pale na chai zangu, ikabidi wakasema huko Masadiki usiende wale wenzangu. Sasa hivi wanaenda kwenye gwaride, washapitishwa na mwanao tumemuona kule nyuma ndo kwenye gwaride. Kwenda kule kweli wakamwandaa, kuna mdada mtoto, mimi nasema ni mtoto kwangu, unaona, akamtaje Sadiki. Lakini kuna askari mmoja kaongea na dada mmoja anaitwa Mwamisa Chuma, akamuuliza akamwambia, Sadiki hajatajwa, ila kuna mazingira anataka kutengenezewa Sadiki. Naona yule dada akanambia kwamba Mwamisa Chuma akanambia komaa mama Sadiki. Sasa kwa vile mimi ni muoga wa maaskari, hata wenyewe watu wangu wanajua hapa nyumbani. Sasa mimi askari yani akinitisha tu kidogo, yani na mimi namuogopa. Mpaka kwenye saa 8 ndio yule baba anafika pale polisi kituoni. Alipofika pale kituoni polisi akaitwa Sadiki. Yule baba nilivyosikia kamkana Sadiki. Lakini wale maaskari Wakamshikilia kwamba Sadiki katajwa na wenzio waliokuwa ndani Keko, wao wasingejua.
Baada ya gwaride la utambuzi, familia iliamua kumtafutia Sadiki wakili wa kumwakilisha.
Baada ya kurudishwa lock up, maisha yanaendelea. Sasa mimi sijui kumbe hicho kitu kilichofanywa kinafanywa kwa ajili yangu. Yote haya mimi sijui, ndo natengenezewa sasa ushahidi kwamba mimi kweli ni mhalifu. Hiyo tarehe 15 nafanywa gwaride la utambuzi. Tarehe 15 maana ilikuwa asubuhi. Mchana kuna mdogo wangu ananifuatia mimi, akawa amenitumia wakili baada ya kuona nakaa sana pale na wao hawaruhusiwi kuniona. Sasa wakawa na wasiwasi, nipo kweli na niko katika hali gani? Ndio wakanitumia wakili anaitwa Karume, Benjamin Karume. Karume alivyokuja akaongea ongea na mwenyewe alichoongea, lakini mimi baadaye ile jioni nikasikia naitwa, nilivyoitwa bahati nzuri ndo nikatoka kwamba naenda kuongea na wakili, na nikaiona familia pale imekaa katika hali ya huzuni, imejikunyata kunyata, yani picha fulani ambayo ukikumbuka kidogo inaumiza, watu ambao kama wamepoteza matumaini hivi. Nimefungwa pingu, definitely sikufungwa pingu siku hiyo. Siku zingine zote hizo nikitoka nafungwa pingu, lakini siku ile kwa sababu amekuja wakili pale naona nilitolewa bila kufungwa pingu. Tukaingia katika chumba alichokuwa ametutengea na wakili, na askari akawepo pale. Wakili akaanza kuniuliza kuna nini na nini. Nikamwambia sina chochote ninachokijua. Na mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza mimi na wewe sijui hapa mimi nina tuhuma gani na nakaa hapa kwa ajili gani. Basi katika kuongea kuongea mambo mengine na nini, akaniambia basi usiwe na wasiwasi sasa. Kwani akaniambia nasikia wamekufanyia gwaride la utambuzi. Sasa ndo ananiambia. Nasikia wameshakufanyia gwaride la utambuzi na umetambuliwa. Nimeongea nao hapa. Nikamwambia he, kwa hiyo ile nilichoenda kufanyiwa pale ndo nilikuwa nafanyiwa mimi? Akaniambia yeye ndo umefanyiwa wewe. Kwa hiyo sasa hizi mpaka hapa tunapozungumza wewe umetambulika. Je, ushafanyiwa kitu gani kingine? Nikamwambia kitu kingine ni hicho tu, mahojiano kama vile alivyonipiga yule RCO. Ndo mambo ambayo nayakumbuka. Lakini hamna kikubwa kingine kilichofanyika. Nikamwambia sasa sikiliza, kwa sababu anaweza kukuchukulia na maelezo. Umeona, kwenye maelezo ndo anaweza kukutengenezea matatizo zaidi, kwa sababu matatizo huwa yanatengenezwa kwenye maelezo. Na hili nimekuja kuliona baadaye sasa kwenye rufaa, kwa sababu kuna mwenzetu mmoja katika tulioshtakiwa nao amebaki kwa sababu ya maelezo. Sasa wakitaka kukuandikia maelezo, useme hutaki kuandikiwa maelezo mpaka wakili wako awepo. Nikamwambia sawa, mimi nitafanya hivyo. Basi nikarudishwa, nikasalimia. Bahati nzuri zio nikaruhusiwa hata kusalimiana na ndugu pale, nikasalimiana, nikamwambia jamani, msiwe hivyo, msiwe na wasiwasi, mimi nipo kwenye mikono salama ya serikali, najua utaratibu wa sheria utafuatwa na mambo yatakuwa sawa tu.
Ilipofika siku ya 4 toka Sadiki alipokamatwa, ndipo walichukua maelezo kwa kumwambia kuwa anatuhumiwa kwa kuhusishwa na tukio la unyang'anyi kwa kutumia silaha.
Nimekaa lock up siku ile kwa tarehe 15, tarehe 16, tarehe 17, siku ya 4 hiyo tangu nikamatwe, ndo nakuja kutolewa na DC Selemani kwa ajili ya kunichukua maelezo. Sasa nimetoa maelezo yangu, kaandika, ndio sasa ndo naanza kuambiwa sasa, bwana, unatuhumiwa kwa kujihusisha na tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha. Tukio hilo limetokea hoteli ya Vina. Sasa mimi na hoteli ya Vina, iko Mabibo Luanga. Nikamwambia mimi ndo kwanza naisikia hapa hiyo hoteli. Na hata mpaka sasa hivi hapa napotengeneza hiki kipindi mimi sijai kufika hiyo Vina. Wala siijui zaidi ya kuisikia sikia. Hivi sasa hivi ninavyoongeza hiyo nimeongea hiki hapa wakati huu natengeneza hiki kipindi. Lakini kipindi kile ndo namsikia yeye ananiambia habari ya Vina. Na watu ulioiba nao akaanza kunitajia. Mmoja anaitwa Flan Alphonse, mwingine anaitwa Jeremia Flavian Mgoli, mwingine anaitwa Sadru Ahmad Kamugisha, mwingine anaitwa Morris John Maliaga, huyo ambaye anamuita Rais wa Sinza. Kwa hiyo na mimi ndio nimeiba nao hao watu. Ukiacha huyo Morris John Maliaga ndo namsikiaga sikiaga mara kuna bendi bendi huwa zinamtaja taja, ndo namsikia sikia tu, hata sijai kukaa naye, yani sijai hata kumuona. Hao wengine ndo majina nayasikia, isipokuwa sasa kuna huyo mmoja huyo anaitwa Jeremia Flavian Mgoli. Huyu mimi nilishai kumshtaki pale pale kituo cha polisi Magomeni, nilishamshtaki na Arabini nayo mpaka leo, kwa sababu alishai kunipigia simu. Simjui kwa sura, lakini alishai kunipigia simu ya vitisho akinitishia mimi maisha yangu mimi na familia yangu, kisa tuhuma zake anazonituhumu kwamba natembea na mke wake. Na kila nilikuwa nikitaka kuonana naye ananikwepa kwepa. Lakini mpaka siku sasa ndo nafika mbele ya polisi na anatajiwa jina lake kwamba ni miongoni mwa watu ambao nimeenda kuiba nao. Just imagine ripoti mimi nimetoa tarehe 14, ilikuwa mwezi wa 11 mwaka 2015. Maana miezi takriban 4 kabla mimi kuja kukamatwa hivyo hapo. Naambiwa ndo nimeshiriki naye kwenda kuiba.
Na kesi hiyo ipo na nilikuwa ninaifuatilia kila siku kuhusu mtu ili akamatwe ili tuweze kujua nini kinachoendelea, kwa sababu unajua mtu anapokutishia maisha alafu huenda yeye mimi kanajua, huenda yeye ananijua, mimi simjui. Kwa naweza kaa nimekaa sehemu hivi akatokea kanizuru kirahisi kwa sababu mimi simjui. Ndio maana niko serious sana kwenye swala hilo ili aweze kupatikana. Lakini ndio hivyo, polisi kama unavyojua tena utaratibu wao, sijui inawezekana utaratibu wanaotumia wao wanajua wenyewe. Hawako serious, nafikiri jukumu walopewa ni kubwa kuliko kile wanachokifanya. Basi nikawaeleza RB unayo nayo namba yake, nikawaambia ilikuwa ni 101 73 stroke 2015. Imeanza MAG RB ile stroke MAG RB, hiyo namba yake hiyo hapo, nikawatajia. Basi yote akawa ananiandika pale kwenye maelezo. Sasa baada ya kumaliza, bado tena wakanichukua wakarudisha lock up kwa ajili ya kuendelea na utaratibu mwingine.
Baada ya kukaa lock up kwa muda mrefu, hatimaye Sadique akapelekwa mahakamani.
Nimekaa lock up kuanzia hiyo tarehe 17 niliyochukuliwa maelezo, baada ya siku 4 tangu kuwekwa kituoni. Wakati maelezo sheria iko wazi kabisa inajulikana, masaa 4 tu mtuhumiwa anatakiwa ahojiwe ili uweze kujiridhisha kama kweli anatuhuma hizo husika au hana. Lakini huko kote mimi nimekaa tu nipo kituoni mpaka tarehe 15 nakuja kufanyia kweli la utambuzi hilo feki, lakini mpaka tarehe 17 tunakuja kuchukuliwa maelezo. Nimekaa tarehe 18, 19, 20, 21, 22, 23 mpaka tarehe 24 asubuhi ndo natolewa. Siku ya Jumatatu nakumbuka, naingizwa kwenye Mark X ile ile iliyokuja kunikamata, napelekwa mahakamani Kisutu. Nafika Kisutu ndo nasimamishwa kizimbani, nasomewa tuhuma za kwanza wanaomba kubadilisha hati ya mashtaka kwa sababu ya mwanzo ilikuwa na washtakiwa wanne ambao yani wale wenzangu wote walikuwa tayari wako gerezani, wako Keko, wanaendelea na utaratibu wa kwenda mahakamani na kurudi. Siku hiyo ndo nimeenda nikaunganishwa kwenye ile kesi kama mzigo. Nakumbuka ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2016. Shtaka walonisomea ni unyang'anyi wa kutumia silaha, halina dhamana. Kwa maana hiyo sasa inabidi niende wapi? Niende gerezani mpaka hapo sasa mahakama itakaposikiliza ushahidi, utakapojitosheleza au ujitosheleza na kufanya maamuzi.
Sadique alisomewa tuhuma za unyang'anyi wa kutumia silaha ambapo kosa hilo kisheria halina dhamana. Je, baada ya hapo mwenendo wa kesi yake ulikuwaje?
Basi nimekaa Keko. Sasa nikawa naona kesi yenyewe nayo mbona inachelewa chelewa inasusu, kwa sababu akili zangu unajua tena najua kesi zitasikilizwa mwezi labda. Bwana we. Yaani unaenda mpaka unachoka, kila siku itakuwa kesho, itakuwa kesho. Mara leo mashahidi hakuna. Kuna maigizo sana yanafanyikaga sana pale mahakamani. Yaani kama vile nafikiri watu wanaosimamia ule muhimili hawajui lengo la kwa ule muhimili. Haki pale ndo zinapoumizwa. Pale watu wanaminywa pale. Watu wanacheleweshwa kusikiliza mashauri yao mpaka sasa wanaamua kufanya vitu ambavyo ni tofauti. Mfano kama sasa hivi kuna hii kitu inaitwa plea bargain. Watu wanafanya vile, wanakubali, inabidi akubali ili aepuke majanga na madhira anayompata. DPP, huyu mkurugenzi wa mashtaka amepewa mamlaka makubwa sana na anaweza akafanya chochote wakati wowote. Just imagine anakuja mahakamani, unakuja kuna kifungu cha 91 kinaitwa 91 kidogo cha kwanza. Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 iliyorejewa mwaka 2002 pamoja na marekebisho yake mbalimbali inampa mamlaka mkurugenzi wa mashtaka wakati wowote na katika hatua yoyote kulitoa shtaka na kulirudisha tena. Lakini haimzuii pia kulirudisha shtaka hilo hilo, sawa, pale atakapojiona kwamba na kujiridhisha kwamba anaweza akamshtaki mtu tena. Hiyo ndio sheria imesema hivyo. Sasa pamoja na ubovu wake na uzuri wake sheria hii sasa, lakini mahakamani pale ndio inaponajisiwa vibaya mno. Unakuta mtu kasimama sasa hivi hapa, wanakuja wanasema mkurugenzi wa mashtaka hana sababu ya kuendelea na shtaka dhidi ya mshtakiwa labda Sadique Bwanga. Kwa hiyo tunaiomba kwa kutumia kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kumwachia. Mahakama kweli inatoa amri, nani mshtakiwa upo huru, unatoka, unakamatwa tena na maaskari polisi, unaingizwa kwenye chumba cha hakimu mwingine, unashtakiwa tena. Sasa hii utaona kabisa, kwa sababu ili mpaka uingizwe kwenye chumba cha hakimu lazima maana karani sijui, yani lazima isajiliwe hiyo charge sheet na kila kitu. Kwa maana unakuta mahakama na polisi na pamoja na DPP wanashirikiana kuinajisi sheria. Wakati katiba imemtengeneza DPP asimamie haki. Ukisoma ibara ya 59, nani ibara ya 59B ibara ndogo ya 4, utaona kwamba DPP amepewa mamlaka na nguvu ya kutokuingiliwa na mamlaka yoyote au mtu yoyote wakati anatenda kazi yake, lakini anatakiwa azingatie mambo yafuatayo. Kuna mambo matatu ameainisha pale. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba nini? Haki inatendeka. Lakini pia ingine kuto kutumia vibaya taratibu za utoaji wa haki. Lakini hizi zinatumika vibaya na yeye anajua kabisa katiba inamzuia kufanya hilo.
Sasa yote hayo ndio yanaendelea kutokea mahakamani na watu wanateseka mpaka leo, mpaka kesho kutwa utaona watu ndio zile kesi zimekaa sio miaka 10. Kuna mtu yuko miaka 10 keko pale hajafanyiwa maamuzi bado. Ni mahabusu manake. Mahakama haijadeclare kama huyu mtu ni mkosaji au si mkosaji. Kwa nini? Kwa sababu ushahidi haujapelekwa mahakamani. Na kila siku hicho kifungu kinatumika kutoa na kurudisha. Umeona? Wapo wanaozea pale magerezani. Sasa nilichokuwa naendelea baada ya kutoka pale sasa nishasimamishwa kizimbani, nasomewa shtaka la unyang'anyi kutumia silaha, nimetumia silaha hoteli ya Vina nikiwa na washtakiwa wao wengine ambao ni kama nilivyokuambia sikuwa nikiwafahamu kwa sura, ndo nawaona pale mahakamani. Ndio huna cha kusema chochote zaidi, unaambiwa tu kweli si kweli. Nikasema sio kweli kwa sababu sisi silijui hilo tukio. Mwisho wa siku nikasomewa zile nani sasa wanaita facts of the case, maelezo ya awali yale. Yalivyosoma maelezo ya awali yale, vikatajwa vitu vingi, ila kimoja kati ya hivyo vitu vilivyotajwa tumekiri, yani mimi sisi wote kwa pamoja tulivyohojiwa polisi tulikiri kuhusika na shtaka. Sasa mimi ndo nashtuka, mimi nimekiri wapi? Mbona nimeeleza kitu kingine na hapa naambiwa tena nimekiri? Lakini ndio hivyo sasa, utaratibu wa sheria unasomewa tu shtaka lako, unajibu kama ndio au sio ndio, na zile maelezo ya awali yakisomwa utajibu nayo kipi unakikubali kipi unakikataa. Baada ya pale unatoka unarudishwa gerezani.
Pamoja na mwenendo wa kesi yake, pia alikumbana na changamoto za kimahakama ambapo hakusita kuzizungumzia.
Kwa hiyo ndio ilivyokuwa gerezani. Maana upande wa jamhuri sasa ukawa na jukumu la kuleta mashahidi. Sasa jamhuri sasa kwenye kuleta mashahidi ndio naleta mashahidi ninavyojisikia. Kesi yetu sisi ilikuwa na mashahidi 12. Lakini katika hao mashahidi 12 huwezi kuamini, tumezungumza nao miaka miwili. Ndio tunamalizia shahidi wa 12, ndio tunafungiwa ushahidi, tunaambiwa tuna kesi ya kujibu, tunaita kujitetea maana yake sasa tunatakiwa tujitetee.
Sadiki alipambana kujitetea pamoja na kuomba kuletewa mashahidi. Jitihada zake ziligonga mwamba.
Wakati naingia kwenye utetezi nikapewa nafasi ya kusema nitakuwa na mashahidi wangapi. Nikasema na mimi nina mashahidi, nitakuwa na mashahidi wawili. Nikamtaja wa kwanza, nikamtaja na mwingine. Mwingine nilikuwa namtaka ni huyu DC Selemani ambaye alinichukua maelezo, aje mahakamani ayalete na yale maelezo ili mahakama ione, kwa sababu wao wamesema sisi tumethibitisha kwa tumekiri kufanya tukio, mahakama ione kama kuna kukiri kwao kote kuhusiana na mimi. Basi mheshimiwa pale akaniambia, ina maana unataka tulete mapolisi tena hapa? Hatuwezi kuleta mapolisi, kanikatalia kabisa. Hivyo ndo mahakama zetu zinavyofanya kazi. Na kwa bahati mbaya pale ukishatoka pale, hata kama amekukosea pale, kama kitu hakijaandikwa kwenye records zake ndo kinakuwa kama hakikuwepo. Kwa maana na mimi kwenye records hiyo ikawa haipo, kama nilimuomba na mtaji yule DC Selemani aje kuja kutoa ushahidi kwenye upande wa kesi yangu. Basi kafika stage tukajitetea, nilipojitetea nikaelezea scenario yote mpaka kukamatwa kwangu. Lakini wakati huo pia kuna kitu kimoja nilikuwa nimekiruka hapa. Wakati hii miaka yote miwili tunaendelea kwenda mahakamani, mara leo mashahidi hawapo, mara mashahidi hamna, mara kesho kutwa mheshimiwa yuko likizo mwezi mzima. Kwa sisi tunaendelea kutumbukia adhabu, yaani tunaendelea kuteseka, maana huko sio mchezo, ni mateso. Umezoea uhuru, kule hauna uhuru. Nikawa nafanya jitihada sasa za kuwasiliana na mamlaka mbalimbali, kwa sababu najiona mimi mbona niko clean. Kitu gani ambacho wao hawakioni? Mbona mmoja kati ya hawa watu ambao nashtakiwa nao ni mtu ambaye nimemtolea taarifa, tena alikuwa ananitishia, nawezaje kuiba na mtu ambaye amenitishia maisha? Urafiki huo tumeanza wapi? Unaona? Kwa hiyo nikaona, nikaanza kumwandikia barua kwanza DCI, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, azijibiwi. Kila nikiandika kimya. Na bahati nzuri sasa wakati naandika kwa DCI pia na serve kwa watu wengine wengine, mfano kama Tume ya Haki za Binadamu napelekea kopi. Huyu ZCO nampelekea kopi naye aone. RCO vile vile nilikuwa na msave copy. Bahati nzuri hadi kituo kile kilichonifanyia mimi pia nawapelekea kopi ili wajue kwamba mimi naendelea kulalamika, kwa sababu sihusiki na tukio lolote hapa, naendelea kuteseka pesa za msingi, mambo yangu yote yanakufa. Familia ndio inaniumiza zaidi kwa sababu nina watoto. Wanaishi vipi? Mustakabali wao utakuwa vipi? Sina chochote nilichokifanya kibaya dhidi yao. Tatizo linakuwaje? DCI huwezi amini, hakunijibu mpaka hivi nakwambia, tunaendelea na kueleza hii kilichotokea, hajawahi kunijibu DCI. Nikahamia kwa DPP. Nimemwandikia DPP barua takriban 4. Akanijibu barua moja, akaniambia malalamiko yako tumeyapokea, Lakini mkurugenzi wa mashtaka ameamua kukushtaki na kuendelea na mashtaka dhidi yako. Huu ushahidi wako wote uliotuelezea utausubiri uoji hapo mahakamani. Lakini sasa kwa bahati mbaya sasa huwezi amini, kwa sababu mimi kitu ninachokilalamikia kukamatwa kwangu, sawa, sikatai, nilikuwa kwenye gwaride la utambuzi nikatambuliwa. Kwa nini nimekamatwa? Ndio swala la msingi ambalo mpaka sasa hivi bado limejificha. Yaani ile sababu kwa nini walikuja kunikamata. Hicho ndio kitu cha msingi, lakini tunakwambia kwa sababu nilitambulika, kwa nini nilikamatwa? Kutambulika si nimekutambulika baada ya kukamatwa. Kwa nini nilikamatwa? Wakaniambia maswali yako yaelekeze mahakamani. Angalia sasa mkurugenzi wa mashtaka na waendesha mashtaka wake ambao wanatakiwa wasimamie katiba na sheria za nchi, wahakikishe kwamba haki inatendeka. Mwisho wa siku hakuja askari mkamataji alinikamata kuja kutoa ushahidi mahakamani ili niweze kupata fursa hiyo ya kumhoji hayo maswali. Lakini kibaya zaidi yule mpelelezi wa kesi nzima kwa ujumla wake naye hakuja ili aweze kueleza mahakama ni taarifa zipi walizipata wapi zilizowapelekea wao waone kwamba mimi nahusika na tukio lile. Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa. DPP hawa watu hawakuwaleta.